Ikiwa leo ni Jumaa pendwa kabisa ya Mei tarehe 31, 2024, karibu tuweze kupitia habari kubwa za magazeti. Na leo katika magazeti niliyokuandalia hapa nipo na gazeti ya The Champions ambao hili tutapata wasaa kuanza nalo. Tuanze na gazeti hili ambapo gazeti hili katika habari kubwa pale linasema wavuvi waokota kontena lililojaa iPhone. Eh bwana, hili ni zai la metali. Ukiokota iPhone kontena zima limejaa. Eh bana, hii ni zai la metali. Sasa Champions la Ijumaa leo linasema rasmi Simba watajiwa bei ya Faisali. Bei ya Faisali itajwa na Hashimu Ibwe alitaja bei yake kwa wanaohitaji wanamhitaji Faisali, basi watoe kiasi cha pesa. Maana Pacome ajia pizza Yanga. Ajia pizza Yanga asema aondoke. Ni baada ya tetesi mbalimbali kutoka Mamelodi Sundowns kwa sababu Teboho Mokoena amehitajika na FC Bournemouth. Kwa hivyo wameona ni nafasi nzuri ya kuweza kumhitaji Pacome aweze kukava nafasi yake, lakini Pacome asema kwamba yeye yupo tayari kuendelea na klabu ya Young Africans. Na Company asema boli linatembea sana baada ya kutua bani, boli linatembea. Bosi asema tulieni, Simba mpya na sukwa. Simba yaanza na striker huyu, ameelezwa katika gazeti hili. Yanga yapiga mkwala mwingine, mkwala ya kutosha kabisa. Bana, hili ni gazeti la The Champions. Gazeti lingine, gazeti la Nipashe leo michezo, wanasema Simba yaanza kupitisha panga. Hapa kuna wachezaji ambao wanataka kuondoka pamoja na tetesi ni kuwa Babaksa, Fredi, Jobe wote hao wanaondoka, Saido Ntibazonkiza wote hao wanaondoka pia na Luis Miquissone. Yanga Azam watunishiana vifua. Hii ni CRDB ya finali. Gazeti la Majira anasema Azam FC yaichimbia mkwala Yanga Sport FA. Hii yazidi kushusha vifaa kutoka Colombia. Bana, wamemsajili Jhonier Blanco. Jana wamemtambulisha. Hapo kabla nilikuwekea tetesi hapa Jebison Paul TV siku kama 4 kabla nilikujuza kuhusiana na mchezaji anayekuja klabu ya Azam FC, nikaweka na skills zake jinsi gani anavyocheza zipo hapa hapa Jebison Paul TV, lakini wamemtangaza jana. Nyota 7 Simba waitwa timu ya taifa, na gazeti la Tanzania Sport nasema Diarra atoa tuzo ya mchezaji bora Mali. Na fulu mziki Yanga yatua kibabe Zanzibar kwa ajili ya michuano wa mchezo wa mwisho wa fainali ya CRDB Federation Cup. Mgunda apigiwa adebe kupewa timu mazima. Gazeti la Wamachinga Sport linasema bodi ya ligi yaipongeza Yanga. Gazeti hili kuna habari nyingi ambazo wameeleza baada ya ligi kuu Tanzania bara yamalizika, bodi ligi kuu imepongeza klabu ya Yanga. Pongezi hizo zimetolewa baada ya klabu ya Yanga kumaliza mabingwa na mchezaji Aziz Ki kuwa kinara wa mabao. Akizungumza na gazeti hili, afisa habari wa bodi ligi kuu Kaimu amesema basi taarifa zote ziko hapo utazipata. Ronaldo achukua kiatu Saudi Arabia cha ufungaji bora. Simba Sport yapambana kumbakisha kipa Ayub Black Lady, inapambana bado baada ya kuonekana kuwa anahitaji kuondoka. Na gazeti Habari Leo michezo sema Majaliwa asema tumieni fursa AFCON 2027. Master J awajia juu wasanii. Azam wanaogea wana wa Colombia. Ebane, hapa wameshatua wa Colombia karibia watatu na zaidi wameshatua pale. Kuna Franklin Navarro, kuna Eva Meza, kuna pia Jhonier Blanco. Ni wachezaji kutoka Colombia. Bodi ya ligi yatoa ufafanuzi tuzo. Gazeti la Mwanaspoti linasema Simba Yanga fagio la chuma. Kuna wachezaji ambao wanaondoka hapa. Kwa upande wa klabu ya Simba wameelezwa hapo, kuna Enoki Nunga, Black Lady. Kuna picha za wachezaji hapa ambapo upande wa Yanga pia wengine ni pamoja na Okra Mejki, Joyce Lomalisa anaondoka, Skudu Makudubela anaondoka na Arteta atulizwa kibosi pale Arsenal. Mobeto Aziz Ki iko hivi, issue ya Aziz Ki na Mobeto imeelezwa katika gazeti hili. Fika mapema basi lisome vizuri kabisa, lakini hizo ndizo habari ambazo nataka kukujuza. Basi tetesi nyingi zipo, huwa nakuletea hapa Jebison Paul TV. Kama bado hujasubscribe basi subscribe, basi zote utazipata hapa.